Fresh. Tani mambo vipi?
Mchwani.
Kwanza pole sana kwa mchezo, labda unazungumziaje mchezo? Nini kimewasababisha labda kupoteza katika mchezo wa leo?
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo nadhani tumefanya makosa ndio maana wameweza kutuadhibu.
Ndio.
Nadhani kocha akaona makosa yapi yalikuwepo. Tutajipanga kwa mchezo ujao wa tarehe 6 na Ruvu Shooting, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Ndio. Mwanzo mlikuja na energy nzuri sana, labda mnadhani kufika katikati mlipotea wapi na mkaweza kuruhusu mabao kwa haraka haraka?
Ndio hiyo nimesema toka mwanzo, makosa ambayo tumefanya ndio wamefanya, wametumia zile chance wametuadhibu.
Ndio.
Nadhani kocha akashaona mazoezi, tutarudi mazoezini tutarekebisha yale matatizo yote yaliyotokea. Nadhani mali madogo madogo tumesababisha mpaka tumefungwa.
Ndio, katika kipindi cha pili uligongana na Aishi Manula. Labda nataka nifahamu au ueleze wewe wa Tanzania nini kilitokea pale?
Mpira umepigwa cross, mimi sikuona nyuma kwa sababu nimeenda mbele, kumbe alinigonga kwa nyuma. Lakini ni ajali ambazo zipo kwenye mpira. Lakini hakuna makusudio, yani kusema mimi mbali ningeweza nikaumia mimi, ile bahati mbaya kaumia yeye. Umeona? Kwa hiyo ni mchezo wa nini, makosa tu ambayo labda yametokea. Mimi nimeanza kwenda mbele kanigonga, ndio imetokea vile.
Ndio, wewe ulikuwa karibu au tukio lile linakuhusu wewe?
Lakini
Labda sisi tulikuwa mbali, tunataka tufahamu ni alizimia Manula ama ilikuwaje? Maana tunaona katolewa na Machela uwanjani.
kwa hali yake sijajua, kwa sababu mwenyewe mimi pia sikuwa vizuri. Umeona? Baadaye kidogo na mimi ndo nikaanza kurudi vizuri, lakini nahisi atakuwa yuko vizuri. Hajawa kwenye hali mbaya, yani sawa kama nani. Nadhani ni vile labda mshtuko tu kama mimi nilivyokuwa nimeupata, lakini sema mimi nilikuwa kwenye hali yani sijagongwa ile vizuri, kwa sababu kanigonga mimi kwa nyuma. Mimi sijamgonga, yeye ndo kanigonga.
Ndio, yani ni ajali manake.
Ni ajali tu ambayo ya kazini. Nadhani atakuwa fresh tu. Tumuombee tu atakuwa vizuri.
Ndio. Shukrani sana.
Hapo hapo.